Hii hapa ni mipaka takriban mitano ambapo familia huwa zinawekewa. Familia nyingi zimekutana na changamoto mbalimbali na mipaka mbalimbali, na unakuta kwenye familia hakuna mtu anayevuka kwa kiwango kikubwa kwenye eneo la fulani, kwa mfano eneo la elimu, eneo la mahusiano na maeneo mengine. Haya hapa ni maeneo matano ambayo familia huwa zinawekewa mipaka na wanafamilia kama familia zinashindwa, familia nyingi sana zinashindwa kufanikiwa. Eneo la kwanza ni eneo la elimu na kazi. Unakuta familia nyingi sana watoto wamesoma, lakini wanashindwa kupata kazi, wanamaliza vyuo, wanamaliza degree, lakini wanashindwa kupata kazi. Hii ni changamoto ambayo huwa zinawakabili familia mbalimbali na huwa ni mpaka ambao mara nyingine familia inakuwa imewekewa ili isiweze kuvuka. Pia kwenye eneo hili la elimu na kazi unakuta wengine kwenye eneo la elimu unakuta familia nzima hakuna aliyemaliza form 4, au mtu yeyote akitaka kumaliza form 4 au kumaliza la saba unakuta yanatokea mambo mengi pale katikati, unakuta ni magonjwa, akiingia darasani mtoto anaugua, mambo mengi sana. Yanatokea mambo mengi sana, mtu akitaka kumaliza form 4, anataka kumaliza shule, au mwingine amemaliza form 4 kuendelea na degree huko, kuendelea na masomo mengine huko, anakutana na changamoto mbalimbali za changamoto za kukosa ada, aidha ni mahusiano na familia yake na ndugu zake, anatengwa, anafanyeje, kwa mambo yanakuwa ni mengi sana. Hii ni mipaka ambayo familia huwa inawekewa katika eneo la elimu na kazi. Unakuta familia nzima hakuna mtu aliyemaliza form 4, hakuna familia nzima hakuna mtu aliyemaliza degree au aliyefika katika level kubwa sana ya elimu. Kwa hiyo hii ni mipaka ambayo familia huwa zinawekewa. Eneo jingine ambapo mpaka mwingine wa kifamilia ni mpaka wa mahusiano. Kwenye familia huwa kuna mipaka huwa inawekwa kwenye familia, unakuta mtu kwa mfano kama ni binti akifika ule umri wa kuolewa, mwingine haolewi, mwingine hapo katikati kabla hajaolewa anabebeshwa mimba, wengine anazalia kwao. Kuna kuta ni mpaka wa kifamilia ambao familia huwa zinawekewa. Unakuta ni kwenye familia kuna mtu anayefunga ndoa, kama ni vijana anashindwa kuoa, yani mambo yanakuwa mengi sana. Kwa hiyo ni mpaka wa kifamilia ambapo familia huwa zinawekewa kwenye eneo la mahusiano. Pia kwenye eneo la mahusiano, kwenye unakuta ndugu na ndugu hawaelewani, mjomba na nani hawaelewani. Kwa unakuta kuna mvurugano wa wanafamilia kutoelewana vizuri, na familia isipoelewana vizuri, ndugu na ndugu, jamaa na jamaa, hiyo familia hawezi kufanikiwa vizuri sana. Mpaka mwingine wa kifamilia ambao familia huwa zinawekewa, na unakuta kwenye familia hakuna mtu ambaye anaweza kuvuka eneo fulani. Pia ni katika eneo la magonjwa, unakuta familia zinaandamana na magonjwa mengi sana, ni magonjwa mengi sana sana. Inawezekana kama ni binti, kama ni mtoto anasoma akiwa shuleni, wengine anaugua huko, akitaka kumaliza la saba, wengine anashindwa, wengine kumaliza sekondari walishindwa kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya magonjwa. Wengine kwenye familia yapo magonjwa mengine, magonjwa ya kifamilia, magonjwa ya kurithi. Kwa unakuta ni magonjwa ambayo yanaiandama familia na familia zinashindwa kufanikiwa kutokana na hayo magonjwa. Kwa unakuta hii ni mipaka ambayo familia huwa zinawekewa, unakuta ni ndugu wanajaribu kila namna ili kuweza kuondokana na haya magonjwa ili iweze kufanikiwa, lakini inakuwa na changamoto. Huu ni mpaka wa kifamilia ambao familia huwa zinawekewa ili familia zisiweze kupiga hatua, au kama ni ukoo usiweze kupiga hatua na kusonga mbele. Eneo jingine ambapo familia huwa zinawekewa ni vifo vya mapema. Kwenye familia unakuta kama ni watoto wanafariki mapema, au mara nyingine kama kuna mtu alikuwa ashaanza kuchipuka, kama kuna mtu alikuwa ashaanza kufanikiwa, anafika wakati mara nyingine anapata ajali akiwa bado ana umri mdogo. Wengine yani yanatokea mambo mengi sana, maanake tutazungumza vifo vya mapema. Kwa unakuta kwenye familia kuna vifo vya mapema. Kuna dalili ya watu kufa mapema kwenye familia, inawezekana hapo kuna changamoto, kuna mpaka wa familia ili familia isiweze kufanikiwa. Kuna familia nyingi unakuta wajane ni wengi sana, wajane wanawake wanafiwa na waume zao. Kwa hiyo huu unakuwa ni mpaka wa familia ambao unakuwa umewekewa ili familia isiweze kusonga mbele na watu kwenye familia na kwenye ukoo wasiweze kufika mbali kwenye maisha yao. Mpaka mwingine wa kifamilia ambao familia huwa zinawekewa ni eneo la uchumi. Unakuta familia ni nzima imefungwa katika eneo la uchumi. Unakuta hakuna mtu anayenunua baiskeli, hakuna mtu anayenunua pikipiki, hakuna mtu anayeona fursa nzuri, hakuna mtu anayeweza kuanzisha kampuni kwenye familia, hakuna mtu mwenye mawazo ya kibiashara. Unakuta ni beri au ni mpaka ambao familia inakuwa imewekewa mpaka mkubwa sana. Unakuta yani kwenye familia hakuna anayefanikiwa katika kiwango kubwa cha pesa, kuanzisha viwanda, kuanzisha makampuni, kufanya mambo makubwa sana. Unakuta familia wote ni wanajihusisha, wanafanya tu shughuli za kawaida, wengine hawana kazi, wanatafuta kazi zinakosa, mambo yanakuwa mengi sana. Kwa unakuta ni mpaka ambao familia inakuwa imewekewa, tunasema ni roho ya umaskini. Hii ni mipaka ambayo nimekusogezea hivi leo. Mpaka wa kwanza nimekwambia mpaka wa eneo la mahusiano, mpaka mwingine nimekuelezea eneo la elimu na kazi, mpaka mwingine wa kifamilia ni vifo vya mapema, mpaka mwingine nimekuelezea eneo la uchumi.
Na pia na mahusiano. Hii ni mipaka ambayo familia huwa zinawekea, nakuta familia anataka kumove, wana familia wanataka kumove, kama ni watoto wanataka kumove ili kuweza kuleta maendeleo katika familia zao, lakini wanakutana na changamoto mbalimbali. Kama anasoma anakutana na magonjwa, anakutana na vipingamizi mbalimbali, anakosa ada. Hii ni mipaka ambayo familia huwa zinawekewa. Unakuta magonjwa mbalimbali yanaandama familia, unakuta familia wanashindwa kufanya maendeleo kwa sababu wanateswa na magonjwa. Hii ni mipaka ambayo familia inawekewa ili isiweze kufanikiwa. Ili mipaka hii iweze kuondoka na haya yote yasiweze kuzikumba familia zetu, inabidi tunamhitaji Mungu sana. Mungu ndiye anayeweza mambo yote. Familia kukosa, familia vifo vya mapema kwenye familia, familia watoto wanasoma lakini hawapati kazi, familia wanakuta watoto wanapambana kumaliza shule, wengine wanakosa ada, mambo yanatokea mambo mbalimbali kwenye familia. Ili mambo yote yaweze kuonekana kwenye familia zetu, tunamhitaji Mungu sana. Mungu ndiye anayeweza kila kitu. Mungu ndiye anaweza kurekebisha familia zetu. Pasipo Mungu hatuwezi. Kwa hiyo tunamhitaji Mungu sana. Aona sikiza video hii na kuomba sana sana sana, kwa imani yako muombe Mungu sana ili familia yako iweze kukomboka. Unaweza kutumia nguvu zako, akili zako, lakini hautaweza mpaka Mungu mwenyewe aingilie kati, na hii mipaka yote ndio hii mipaka Mungu mwenyewe ndiye atakayeweza kuiondosha. Majina yangu naitwa Rabson Jasson. Kwa sasa hivi napatikana kwenye mtandao huu wa YouTube kwa jina la Rabson Jasson, pia Facebook napatikana kwa jina la Rabson J John. Pia nakukumbusha kama unaanza kujiunga channel yangu, usisahau kusubscribe ili uweze kupata vipindi mbalimbali ambavyo nitakuwa nakuletea katika channel yangu ya YouTube pia na mtandao wangu na page yangu ya Facebook. Asante.